Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, Dr. Mtena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bana ameamua kutoa ushauri kwenda kwa madada, kwenda kwa wanawake kuhusiana na mambo ya mahusiano, jinsi ya kuishi na mpenzi wako, jinsi ya kuishi na mwanaume mkadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu walio wengi wanakuwa kwenye mahusiano lakini hawadumu, hawachukui round, wanakuwa wameachana. Sasa Wema Sepetu amejaribu kuelezea hapa sababu ambayo inapelekea watu wanakuwa wanaachana, hawadumu kwenye mahusiano, na akawashauri jinsi kitu gani mfanye ili muweze kudumu kwenye mahusiano yenu. Mwanadada Wema Sepetu, japokuwa kuna watu ambao wanampinga, wanasema wewe ushaachana watu wangapi? Huenda unajua ukifikia mtu akaanza akafika anatoa ushauri, huenda kuna kitu ambacho kuna tabia ambayo alikuwa anaifanya huko nyuma, ndio maana alikuwa hadumu kwenye mahusiano yake, anaachana na watu tofauti, anaenda kwa huyu, anachukua muda mfupi anaachana naye tena. Kwa hiyo akaona kwamba okay, kumbe sababu ambayo inapelekea mimi nakuwa naachika sana na wanaume, sababu inapelekea mimi nakuwa naachwa au naacha, huenda ni hii 1 2 3. Akasema okay, fine, nimeshajigundua mimi ndo nina matatizo, kwa hiyo inabidi nibadilike, na nikishabadilika, nikishajijua, basi inabidi nitumie muda huu kuwashauri watu wengine pia wajue kwamba aisee, ili uweze kudumu kwenye mahusiano yako lazima ufate 1 2 3. Kwa ndo hicho alichokifanya mwanadada huyu Wema Isaac Sepetu. Tunafahamu sasa hivi yupo na mpenzi wake WHOZU. Huenda anaweza kuwa ndo mpenzi wake wa mwisho, huenda anaweza kuwa ndo mpenzi wake ambaye atadumu naye sana kwa muda mrefu, kwa sababu ameshajua madhaifu yake ni yapi na anatakiwa afanye nini ili aweze kudumu kwenye mahusiano yake. Wema Isaac Sepetu kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuposti ujumbe mmoja hapa, unasema kwamba ni ushauri by the way kwenda kwa madada kama nilivyosema, ambao wanahitaji kudumu kwenye mahusiano yao, basi sikilizeni ushauri huu kutoka kwa dada yetu kipenzi Wema Isaac Sepetu. Amesema kwamba heshima ni kitu muhimu sana kwenye mapenzi. Heshima ni kitu muhimu sana kwenye mapenzi. Inaanza heshima halafu ndio mapenzi. Umeona? Inaanza heshima kwanza halafu ndio mapenzi yanafuata. Yeah, anaendelea kusema kwamba ukimpenda mtu mheshimu. Kama humpi mwenzako heshima, then mapenzi yanakuwa ya kusuasua. Waheshimuni sana mwapendao. Mimi na mheshimu nayempenda. Wema Sepetu ni ushauri mzuri sana huu, kwamba ukiutafakari utajua kweli alichokiongea kinamaanisha na kina ukweli ndani yake, kwamba heshima ndo huwa inaanza afu inafuata mapenzi, kwa sababu huwezi kuwa una heshima, huna heshima, una tabia mbaya, haumheshimu, alafu kategemea huyo mtu anayekuja kwako atakupenda moja kwa moja. Kuna mtu anampenda binti anasema kwamba huyu mdada ana heshima sana, unajua, yani nampenda tu jinsi alivyo yani, na yani unajua nampenda kwa sababu anajiheshimu, kana unajua zile, yani zile sifa zinaanza kuanza kusambaa kutembea kabla ya mapenzi of course. Kwa hiyo Wema Sepetu anakuambia kwamba kama humpi mwenzako heshima, zaidi mapenzi yanakuwa ya kusuasua sana. Waheshimuni muwapendao, muheshimu mnaowapenda, wanaume wenu, hata kama ni mwanamke pia, unataka umpende, unajua. Wewe jitahidi tu kumpenda, mpe moyo wako wote. Wewe mwanaume mheshimu wewe mwanamke wako. Maisha ndivyo yanavyotakiwa ya mahusiano, la sivyo usipomheshimu basi mapenzi yatakuwa ni ya kusuasua sana. Mapenzi yatakuwa ni ya kusuasua, leo atakuwa hivi, kesho atakuwa vile, unajua zile. Kwa hiyo nakwambia ni bora ukamheshimu mpenzi wako. Unasema kwamba kwa sasa hata baadaye najua ni kukupenda tu, nafuu yangu. Unasema kwamba wakaja kusema kwamba hivi sisi wabongo huwa tunajikuta washauri sana wa maisha ya watu. Nani aliyewaambia pesa ndo kila kitu, na kwa kuwa mwanaume tajiri ndo kafanikiwa? Asikwambie mtu hakuna kitu kizuri kikubwa cha maana kama furaha. Haya mengine yapo tu. Kama upo sehemu una amani na furaha, huo ndo utajiri wa kwanza. Naandika haya kwa sababu nimepitia maisha ya ndoa tena, mwanaume mwenye hela zake, lakini toka niingie kwenye mahusiano ndoa, hadi ndoa sikumbuki ni lini nilipata amani na nikapewa kila kitu. Waliopitia maisha haya watanielewa. Ila ilipofikia hatua nikakimbia hizo karaha na kero. Mapenzi ni furaha na kuheshimiana na sio pesa. Kwa hiyo hapa anachangia. Wanasema we mwanamke mwenzio umekuwa mpumbafu, mwenzio wanatumia umalaya wao vizuri, lakini kichwa maji mpaka leo Una miaka 32, hakuna unachokifanya, una utajiri wa wanaume tu, kazi ni kuzurula tu. Na jamani, kwani nimekosea nini jamani? Mbona mtukana sana mdada huyu jamani, kakosea nini? Wanasema madam alivuta na kunikalisha kwenye meza yake kisha alisogea. Jamaa masimulizi. Wanasema kwamba nice smile Wema Sepetu na ushauri mzuri sana. Wanasema usijali meno ya watu, usijali maneno ya watu wajarana. Mama we love you Wema. Una comment Wema kwenye, una comment upuzi kwenye page ya Wema. Mwenzenu kawaambia anahitaji unasema kwamba jamani, kwani shida inakuwa wapi? Kila mtu ana mwanaume wake ambaye anampenda. Unasema kwamba ushauri mzuri sana Wema Sepetu, heshima ni kitu cha muhimu sana kwenye mahusiano. Unasema kwamba wewe usiyedumu kwenye mahusiano kwani hauna heshima, kwamba wewe usiyedumu kwenye mahusiano hauna heshima. Unasema kwamba we love you. Unasema kwamba kwa raha zako chimama. Unasema kwamba mtu na kibenteni alafu unajifanya unatoa ushauri ili iweje? Kawashauri ndugu zako. Jamani, jamani, Watanzania ni kazi sana. Kuongoza mtu Mtanzania ni moto. Unasema kwamba du, Wema Sepetu anasema kwamba tuwe na heshima, tuwe na heshima kwenye mahusiano yetu ili tuweze kudumu, mapenzi yasisuesue. Je, yeye alioachana nao alikuwa hawaheshimu? Sometimes unaweza kumheshimu mwanaume halafu yeye akawa ni mtu wa ovyo sana. Unaweza kumheshimu mwanaume lakini yeye akawa ni wa ovyo sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kuonyesha heshima kwa mtu ambaye hakuheshimu. Kwa hiyo nakuonyesha heshima kama unaniheshimu. Kama uniheshimu basi pita kushoto. Unasema kwamba Mungu akubariki sana kipenzi, ushauri mzuri sana. Unasema kwamba comment za waja humu tangu lini mapenzi yakalazimishwa kwa heshima. Unasema kwamba wenzio wapo mashambani. Unasema kwamba du, nimependa bure, nimekupenda bure Wema Sepetu, ushauri mzuri sana. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment kujipatia updates nyingi kwa wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea updates zote ambazo zinakuwa zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Weka comment yako hapo, usisahau kulike, lakini vile vile usisahau kushare. Tuende pamoja.